Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ambayo tunayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na usiku wa tuzo ambao umefanyika siku ya hapo jana, ambapo ilikuwa ni tuzo ambazo zinatolewa na CAF ambao ni shirikisho la mpira wa miguu Afrika, ambapo pia alikuwepo rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye pia alikuwepo katika tuzo hizo ambazo zimetolewa pale nchini Morocco, na ya Al Ahly ya Misri na mabingwa wa Afrika 2024 imeshinda tuzo ya timu bora ya mwaka 2024 kwa ngazi ya vilabu ikifanyika hivyo kwa mwaka wa pili hivi sasa mfululizo. Kwa upande wa wanawake tuzo hii imekwenda kwa TP Englebert Mazembe, timu ya wanawake hii ikiwa ni timu bora ya mwaka kwa ngazi ya kimataifa kwa wanaume ni Ivory Coast, huku Nigeria ikishinda tuzo hiyo kwa upande wa wanawake. Hicho ndicho ambacho kiliweza kujila. Tuzo ya mchezaji bora imekwenda kwa golikipa Mamelodi Sundowns na timu ya taifa ya Afrika Kusini Ronwen Williams aliyeshinda tuzo ya mchezaji bora Afrika wa 2024, wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, akiwakilisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani vizuri kabisa, ikienda kwa Ronwen Williams. Lakini kiungo mshambuliaji wa klabu ya AS Monaco na timu ya taifa ya Senegal Lamine Camara ameshinda tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa mwaka na shirikisho la soka Afrika CAF kwa wanaume, akiwashinda Karim Konate, Orum Omar Diakite. Lakini pia kwa upande wa wanawake tuzo hii ikaenda kwa mchezaji bora wa kike chipukizi imekwenda kwa Doha El Madan kutoka pale nchini Morocco. Lakini kwa upande wa kocha bora imeenda kwa kocha wa timu ya taifa ya Ivory Coast anaitwa Emerse Faé ambaye ameshinda tuzo ya kuwa kocha bora wa mwaka 2024 wa Afrika, akiwashinda kocha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Hugo Broos, lakini pia kocha wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sebastian Desabre. Lakini pia Faé mwenye umri wa miaka 40, raia wa Ivory Coast, aliongoza timu hiyo kushinda taji la AFCON akiwa kama kocha wa muda kabla ya kupewa ajira rasmi baadaye. Lakini pia tukienda kwa Ballon d'Or ya Afrika imekwenda kwa mshambuliaji wa klabu ya Atalanta na timu ya taifa ya Nigeria Ademola Lookman ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa shirikisho la soka Afrika Ballon d'Or kwenye tuzo ya CAF iliyofanyika mjini Marrakesh kule nchini Morocco usiku wa kuamkia hii leo. Lookman mwenye umri wa miaka 27 amewashinda Simon Adingra na wa Ivory Coast, Segu Guessel wa Guinea, Achraf Hakimi wa Morocco, Ronwen Williams wa Afrika Kusini. Lookman amechukua tuzo hiyo mbele ya miamba hiyo ya soka. Lakini kwa upande wa mchezaji bora wa kike kwa 2024 imekwenda kwa kiungo wa timu ya wanawake ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini, Barbra Banda raia wa Zambia ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka 2024 kwa upande wa wanawake. Hizo ndizo tuzo ambazo ziliweza kutolewa usiku wa kuamkia hii leo pale nchini Marrakesh nchini Morocco, ambapo tuzo hizi ziliweza kutolewa na wenye tuzo zao ama wale ambao wamechukua tuzo zao wameweza kuchukua, huku ikibua watu wengi sana maswali kwamba watu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki tuzo hizi hazijaweza kuwafikia kabisa ama hawajaweza kupata tuzo hizi. Watu wakawa na maswali mengi sana kwamba sasa kipi ambacho kinakwamisha watu wa Afrika Mashariki hawajaweza kutoa tuzo, kwa maana wachezaji wa Afrika Mashariki tunazungumzia Kenya, tunazungumzia Uganda, tunazungumzia Tanzania, tunazungumzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunazungumzia Sudani. Mataifa haya hayajaweza kutoa watu huko, lakini South Africa tumeona ikitoa watu na mataifa mengine kama Nigeria, Morocco na Misri. Ukanda wa Afrika Mashariki kuna nini mpaka tunashindwa kupata tuzo hizi? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.